Poti namba 3 linaonekana hapo linadai yupo Enyimba pamoja na ASC Jaraaf.
Jaraaf,
Lakini pia wamepungua wawili hapo, na inaonekana kwamba hata hao ambao kwenye poti namba 4 kuna wengine ambao sifa yao bado haiwatoshi kuingia kwenye poti namba 4, 3.
Kukaa hapo, yeah. 4. Yeah, namba 3, yeah.
Namba 3 ambapo kwenye poti namba 4 zimetengenezwa na timu 6 ambapo Constantine Algeria, Bravo ya Angola pamoja na Lunda Sul ya Angola, Orapa United ya Botswana, Black Bulls ya Msumbiji pamoja na Stellenbosch ya Afrika Kusini.
Angola, Msumbiji
Yaani hapa ni sawa unaingia kwenye daladala unaambia hiyo city ina mtu na wewe unaenda Mlandizi na uambiwe hautokaa, wewe endelea kushikilia bomba.
Afu umekaa.
Imelipiwa,
Imelipiwa na naye sema hii ni dharau.
Sasa sio dharau. Unajua sio dharau kwa sababu gani?
ni haki yao,
Umeona pot namba 1.
Ni haki yao, ni haki yao sheria
yaani ni
Ni haki yao.
bomba.
haki yao pabakie hivyo na hawa wakae huku.
Umeona pot namba 1?
Unakaa unastarehe kwa kadiri ulivyolipia. Ni class tu kaka, kama kwenye ndege tu.
Kwa hiyo kama haitoshi ile business class tutaenda na watu wawili hata kama huku mmejazana
Economy.
Hauna sifa.
200.
Jazani hauna sifa za kuwa kwenye business class. Kaa economy huko.
Yani hauna, kwa sababu angalia kama Constantine. Nitarudia leo tena. Nilikwambia hivi kwenye kombe la shirikisho, timu yoyote ambayo ina uwezo wa kufanya vizuri kwenye ligi yake ya ndani, labda let's say akaonekana anaweza kuwa bingwa wa msimu huo kwenye ligi yake ya nyumbani, hiyo timu mimi I guarantee you inaweza kucheza finali.
Timu yoyote? Rudia.
Timu yoyote kwenye shirikisho, kwenye kombe la shirikisho ina uwezo wa kufanya vizuri kwenye ligi yake ya ndani, kwa maana let's say ya kuongoza ligi, si unanielewa? Na akaonekana timu hiyo ina uwezo wa kuwa bingwa msimu huo, timu hiyo shirikisho inaweza kucheza finali.
Basi sasa Black Bulls wanaweza wakafanya vizuri kule Misri. Kwa hiyo tuwategemea watakuwa mabingwa wa kombe la shirikisho.
Labda uspecify baadhi ya nchi.
No, mimi nataka nikwambie kitu.
Au unasema Afrika.
Mimi nataka nikwambie kitu.
Yeye amesema timu yoyote ambayo inaweza ika-challenge ubingwa wa ndani wa ligi yake
Yoyote yoyote kwenye shirikisho.
kwenye shirikisho.
Umeelewa?
Kwa hizi timu au
Yoyote. Kwa hizi unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Kwa hiyo hata Orapa United ya Botswana inaweza ikachukua ubingwa wa kombe la shirikisho kama itafanya vizuri kwenye ligi yake.
Swali zuri. Orapa yupo kwenye poti gani?
Poti namba 4.
Poti namba 4.
Namba 4.
Kama yupo kwenye poti namba 4, hutashangaa kumuona wakati hii ligi inaendelea huyo Orapa akashika nafasi ya 10 kwenye ligi yao.
Kwenye ligi.
Hutashangaa. Na ndio maana wamemweka pale. Kwa maana ya kwamba mahala alipokuja, umeona yule Bravo? Bravo si ndo kamtoa Coastal Union?
Namuona Namuona.
Unanielewa? Bravo sio miongoni mwa timu 5 ambazo unaweza ukazizungumza Angola. Sio, unaelewa? Kwa maana yake hawa uwezo wa kuwa mabingwa ndani ya Angola ni mdogo mno, kama ambavyo unaenda kuweza kwenda kuifikiria labda let's say timu yoyote Tanzania ambayo iko daraja la kati. Sio, unaelewa? Rudi kwenye Constantine.
Rashid, kabla hujaendelea. Kwenye hizi timu zote 16 ambazo zinaonekana hapa, ni timu gani ambayo unaweza ukaipa kipaumbele kwenye ligi yake?
Kipaumbele.
Pot number 1.
Pot number 1.
Yaani timu gani?
Yaani pot number, umeona pot number 1?
Yaani uipe kipaumbele kwamba itabeba ubingwa kwenye ligi yake.
Kwenye ligi yake ni pot number 1 ambao Zamalek, Berkane, Simba, UMS Alger. Ambao mimi kwenye Berkane,
Kwamba Zamalek anaweza
Berkane Morocco.
ambao kwa Berkane I'm not sure naweza kuwapa 50% ya kuwa mabingwa.
Kwa Zamalek anaweza kabeba ubingwa wa Misri.
Zamalek naweza kumpa 60%, umeelewa, ya kuwa bingwa, umeelewa. Simba Sports Club naweza kumpa 65% ya kuwa bingwa, umeelewa, Tanzania. UMS Alger naweza kumpa 70% ya kuwa bingwa wa ligi yao, umeelewa. Poti namba 2, ASEC Mimosas, Stade Malien, Al Masry, Success Fan, umeelewa? Hawa asilimia yao zinashuka zaidi kuliko hawa poti namba 1.
Hata ASEC
Wanashuka zaidi kuliko hata poti namba 1.
ASEC Mimosas.
Kwenye ligi yao.
Unanielewa sijui?
Kwenye ligi yao.
Mimi si ndo nakwambia. Ndio maana kwamba noti ya maneno yangu.
Yaani ngoja tu pole pole.
Hawa wanapoenda kufanya vizuri.
ASEC Mimosas anashuka kwenye alama 60 kwenye ligi yao kuchukua ubingwa.
ASEC Mimosas namna ambavyo msimu huu walivyo, msimu huu na msimu uliopita walivyo, hizo asilimia ambazo nimewapa, take my words. So, na ndio maana nimekwambia hivi, umeona hizi timu yoyote
Mbona yaani
Ujue
anaweza.
sio tu Kaguna afu kachoka.
Umeelewa?
nimechoka kwa sababu
Yaani umeziona hizi timu? Mimi nakwambia, umeziona hizi timu?
huioni ASEC ikichukua ubingwa wa Ivory Coast.
Mimi sio kuniambia kuwa mabingwa kwao Cote d'Ivoire. ASEC ni timu ambayo inajengwa na inamongonyoka kila siku. Sio, unaelewa?
Lakini bado ipo, lakini unaiona ipo kwenye poti namba 2.
Na ndio maana juu yake wanakuja wale nani sio Abidjan, wanakuja
Stead.
Stead.
wale sio wanakuja wengi tu hapa nyuma ambao wamekuwa wakimchallenge karibia misimu mitatu minne hapa. Sio, unaelewa? Ni kwa sababu ni timu ambayo inamongonyoka kila
Hapo mimi siungani na wewe hapo.
ambayo utakuja kunielewa.
Sitokuja kukuelewa.
Ngoja, utakuja kunielewa.
Sitokuja.
Siku ambayo umeona poti 1. Siku ambayo poti 1, timu ambazo ziko poti 1 zitakuwa zina challenge ubingwa kwenye nchi zao dhidi ya timu ambazo zitakuwa zina,
Kwa nini unaamini Rashid, unaamini kwenye ligi ya Ivory Coast kuna timu bora kuzidi ASEC kwa sasa?
ni kwa sababu tayari wewe ushaweka notion ASEC ni moja kati ya klabu ambazo
Hapana, mimi nauliza, unaamini kwamba kuna timu bora kuliko ASEC Mimosas kwa sasa?
mimi naamini hivyo.
Unaiamini?
Mimi naamini hivyo, zipo timu bora kuliko ASEC Mimosas.
Ambao hawajapata pia nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho la ligi ya mabingwa.
Kwa sababu ni unajua ligi kwa kama ufuatilii ligi ya Ivory Coast. Yani sasa hivi hakuna mtu ambaye unaweza kumgarantii 100% kwamba huyu anaweza kuwa bingwa. Umeelewa? Tofauti na ligi ya Tanzania, tofauti na ligi ya wapi hapo Morocco, tofauti na ligi ya Algeria. Sio, unaelewa? Yaani huo asilimia kubwa zaidi ya 90 kwamba kama let's say unaweza kusema this season, kwangu mimi ukiniuliza this season kwenye ligi ya NBC, bado nitaendelea kukwambia Yanga bado kwangu ni favorite zaidi kwenye kuendelea kuchukua taji la NBC Premier.
Kwa asilimia ngapi?
Umeelewa? Kwa zaidi ya asilimia 90.
Zaidi ya asilimia 90.
Zaidi ya asilimia 90. Sio, unaelewa? Kuna nani mwingine pale? Hiyo Mesalja. Sio, unaelewa? Ligi ya kwao. Hiyo Mesalja ana uwezo wa kuchallenge huo ubingwa wa kwao zaidi ya asilimia 80.
Nimsikie Mwamnyanyi kwenye hili swala la kombe la shirikisho.
Sio, unaelewa? Lakini ukiniuliza kwa ASEC Mimosas, naweza nikakwambia ana uwezo wa kuchallenge ubingwa nyumbani kwao kwa asilimia 60.